Violet, unajua
Vayo.
Yes.
hii mambo ambayo umepitia si kupenda kwako.
Yeah.
Ni mambo ulitoka nyumbani na mkosi. Ulitoka nyumbani na mkosi. Unajua Saudia na huwa naonya watu.
Mm.
Kienda nje ya mbali, hakikisha umeombewa, pitia kanisani ama uwekewe kinga.
Mm. Mm.
Watu wote wamepitia kwa mkono yangu Bwana John wachaiteseka.
Yeah.
Mambo vipi? Dada ni Johncena Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure umesubscribe.
Ndio ofisi huyo nani boss wake akishaingia ofisi aongee nao manini. Kwanza polisi aongee nao mambo ya polisi. Hakuna.
Kwa hivyo walikuwa wanakataa kukusaidia hivyo.
Mm.
Hivyo maagent wakiongea na polisi hakuna kusaidika.
Hakuna.
Hivyo ndio walikuwa wanakufanya.
Eh.
Pole.
Asante.
Walikutesa kutesa.
Walinitesa sana, nikavumilia, nikavumilia. Lakini nikakuja nikapata namba ya daktari.
Ulipata wapi?
Kwa YouTube. Sasa nikapigia daktari, daktari akanisaidia. Niende alifanya nikafika huku Kenya. Akafanya wakanilipa pesa yangu, hakuwa ananilipa. Na kutesa unateswa sana. Kazi unafanya usiku na mchana huwezi lala.
Hakuna kupumzika kama punda.
Hakuna, wewe ni punda.
Ama at least punda inapumzika.
Haki. Sana.
Pole kwa hiyo.
Asante.
Watu wangu, make sure umesubscribe kwa Johncena Silver TV. Kawaida yetu ni kama kawaida. TikTok Johncena Silver, Facebook na Instagram hiyo hiyo Johncena Silver. Usisahau kusubscribe. Najua unasahau, si eti unapenda, unasahau. So subscribe. Tuko Nairobi. Tuko wapi? Nairobi.
Nairobi.
Tuko Nairobi. Tunaona nilikutafutia nyumba nzuri kweli.
Haya, mzuri sana.
Umependa?
Nashukuru. Nimependa iko sawa.
Ulikuwa uniamini ukasema oh.
Nilifikiria ama utakula pesa yangu. Lakini nimekuamini wewe ni mwaminifu.
Umeniamini.
Mungu akubariki sana.
Alinitumia pesa nimununulie meza, kama meza ndiyo nilichukua. Unakaona aje?
Yako smart sana.
Na hii nilinunua kwa Ryan.
Okay.
Second hand.
Yes.
Si zikakudanganya, waliniuzia 800.
Okay, iko sawa.
Aka waliniuzia 1600.
Iko sawa hiyo.
Iko sawa.
Iko smart.
Na hii ya vyombo sikununua mpya.
Mm.
Nilinunua hapo chini kuna uzanga ma TV.
Okay.
Nikaona usikuje kuboeka nikakuchukulia kaufa.
Okay, asante. Naona nafurahia sana sana. Mm.
Anaitwa Violet. Violet, unajua
Vayo.
Yes.
hii mambo ambayo umepitia si kupenda kwako.
Yeah.
Ni mambo ulitoka nyumbani na mkosi. Ulitoka nyumbani na mkosi. Unajua Saudia na huwa naonya watu.
Mm.
Kienda nje ya mbali, hakikisha umeombewa, pitia kanisani ama uwekewe kinga.
Mm. Mm.
Watu wote wamepitia kwa mkono yangu Bwana John wachaiteseka.
Yes.
Wale mtu
Kuna yule mwingine anaitwa nani? Kuna mmoja yule mwenye alitoka na akarudi.
watu wenye wanapita tu mlango ya nyuma tu chu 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 chu. Ni kama hii ndoa ya kupita kwa dirisha ukienda kuoleka. Unafikanga huko unafinywa na mzee mpaka unakumbuka nyumbani.
Mm. Yeah.
Hata we kuoleka kwako ulioleka na unga.
Haki.
Hii unatumwa kwa kishaki,
Unapata mtu njiani.
badala upeleke unga nyumbani kwanza uoleke.
Ni ukweli.
Na sasa ako wapi? Mume wako ako wapi?
Ni ukweli. Sahi ako huku tu Nairobi lakini sasa sijui ako sehemu gani.
Alioa mwingine wakati uko Saudia.
Alioa. Nilikuja sasa nikakuta ndio sasa obvious marafiki hawezi kosa.
Hebu ambia watu hii nyumba umekaa siku ngapi?
3 days.
Hii ni siku ya tatu. Na nyumbani ushagoni wapi?
Bungoma.
Bungoma, Kimaiti, si ndio?
Yeah. Kimaiti.
Unaona?
Amefanya kazi Saudia na anakuja kukaa kwa nyumba kama hii, my friend. Mtu anatoka Saudia anakuja kujenga ghorofa.
Najua nyumba na 3,000. 3,000, 3,000.
3000.
Mm. Sasa
Ulisema
Aliniwekeanga kapesa kidogo nikamuongezeeko.
ile pesa yako ambayo ilishikwa huko ng'ambo.
Unajua ile pesa ulinitumia kutosha, nikaongezea, nikaingia kwa mfuko.
So
si Mungu akubariki kweli.
Nikusupport. Amen.
Yeah.
Ndio daktari pia ananifunza roho ya kusaidia.
Hiyo ni mzuri. Naona daktari ni mzuri pia.
Kabisa.
Pesa zako unajua zimeshafunguliwa.
Mm. Yeah, asante.
Utatumiwa pesa anytime kuanzia saa hii.
Asante sana. Asante sana sana.
Utatumiwa pesa zako.
Barikiwe sana.
Na ule mtu alikuwa amekutumia hiyo mkosi atakuja kukuomba msamaha.
Yeah. Amen.
Ya, hiyo nimekupromise na utaniambia.
Asante sana. Nashukuru sana. Aki nashukuru.
Unajua ni nani?
Ni nani?
Sitakwambia leo. Unaweza chukua sheria mkononi.
Aki
Anaweza piga panga.
Ya, ni
Mimi aliniambia,
niambie tu.
mtu wa nyumbani, mtu wa kwenu,
nitakwambia. Ikisharudi ukishasahau, tutakwambia. Na ni mtu wenu wako nyumbani.
Naomba tu mngeniambia tu.
mtu wa familia karibu sana.
Na ni si mwanaume.
Tena alikuwa anajifanya anakupenda sana.
Lakini usimwambie jina daktari.
Ya, sitakutajia but ile tu nitakuhusia mambo mawili matatu yale we mwenyewe network itashika tu ni mtu fulani.
Yeah.
Na watu msijali, msione hiyo video inatoka vibaya, ni giza. Hii nyumba hata stima ndio nimekufanyia wiring jana.
Yeah.
Kuna kijana anaitwa Mike, yule mwenye alikuwa anafanya anaitwa Mike.
Yeah. Okay.
Unajua jina Violet ilitoka wapi? Ulipewa jina ya auntie yako. Unamjua huyo auntie?
Namjua.
Si ni rafiki sana nyumbani, anakuja anafurahia, hata anawaletea zawadi.
Sana sana sana, hata akikuona unafikiria huyu ni Mungu ndiye ameshuka, kumbe.
Unajua utashangaa akikuja kukuomba msamaha, akitaja yale mambo alikufanyia.
Haki ndashukuru sana.
Ya, na usikatae kumsamea, msamee kwa sababu ana regret juu yeye
Inasemanga mara 70, msamee mara 70, mara 70 mara ngapi?
msamee
Mara 70
mara 77.
mara 70 mara 7.
Okay.
Samea mtu mara
70 mara 7.
Yes.
7. Ai.
Mara 70 mara 7. Ama sio hivyo?
Same mara 70.
Ai, mnanikanganya kidogo.
Mara 70 mara 7,
70, 70, mara
Mara 7.
mara 70 mara 7.
70, mara 7.
Si ndio? Ni nyimbo fulani naimba hivyo. Mara 70 mara 7. Si ndio?
Okay, yes.
Sasa unajua pesa zozote mimi nimerudisha huwa nachukua 10%.
Si mara 70.
Kuna wengi narudisha, nasaidia mtu anabadilisha laini, anahama ama ni kama saa hii wewe ufanikiwe saa hii.
Yeah.
Unahama, una change laini, unapotea, unasahau mahali umetoka.
Yeah.
Acha bila kukufanyia kazi dada yangu ungerudi. Bila kukudanganya.
Kwa hivyo angekuwa anakaa huko.
Angefungiwa, ulikuwa unafanya kazi kama mfungwa.
Hata ningekufia huko.
Juu ulikuwa umenyang'anywa passport kila kitu.
Kila kitu nilikuwa nateswa sana, hata kukula ni shida.
Haya, kuna siku ulipelekwa kwa ofisi ukapewa discipline mbaya sana, one by one.
Sana, acha tu. Nilifikiria hiyo siku ndio naenda sasa kwa baba. Lakini kumbe Mungu ananikumbuka.
Najua aliwekwa viboko ni kama ile
Alikwambia? Ama uliona aje? Ulikuwa umemwambia daktari?
hakuniambia hiyo lakini nilimwambia.
Sikumwambia, sikuwa nimempata.
Au kwa umemwambia lakini anajua.
Kuna siku ulipigwa viboko sana, walikuwa wamepanga kukuua hiyo siku. Ndio hiyo pesa yako usijaribu kufuatilia. Unajua ni pesa mingi sana unawadai.
Sana.
Walikuwa wanataka kumzima na hiyo discipline wamkonge, lakini venye nilifanya hiyo kazi amefika salama Kenya na pesa zako utalipwa.
Ile siku ulikuja ni pesa ngapi walikwambia?
Asante.
Hebu kuna pesa kidogo walimpea.
Pesa ilibaki 200. 200 ndio nafaa nipatie.
Wampatie juu walimpea kidogo.
Utalipwa na utalipwa na faida. Kuna bonus utalipwa nayo, itakuja almost half a million, haitaingia nusu milioni but itakaribia. Itabakia tu coins kidogo ingia nusu milioni.
Aki ndafurahia sana.
Hebu nione.
Wai. Asante sana.
Hata utatoka hapo kwa hii nyumba.
Nikipata hiyo pesa nataka tu niende nikanunue kashamba mahali na nichenga hata kanyumba kangu na nifungue biashara nikae na watoto wangu.
Utafungua biashara.
Nusu milioni inanunua shamba na ujenge kweli.
Ndio. Inafungua, inanunua
Ai,
Nanunua shamba yenye hata kama tuseme quarter hata
150.
nusu milioni.
na ninunue.
150 nusu milioni. Sikiza nikupange daktari. 150K ununue kashamba ushago ushago, si ndio? Na ujenge nyumba hapo kama 150K ama 200K, nyumba ya 200K.
Nyumba ya
Yes, nyumba iko.
Nyumba nzuri
150 inakaa hiyo ni choo.
Hapana, mi nataka tu yenye nalala na watoto
Ai.
na watoto wake
wangu.
Haya.
inatosha.
Na nifungue tu ka business kadogo kenye kananisaidia.
Unaona, kwa mtu hauna pesa na unajua kufanya budgeting, hiyo inatosha. 500K inatosha. Inatosha vizuri sana.
We.
Unaweka nyumba ya mabati 20.
Yeah.
Hata wasi mimi naambianga mtu ile kidogo ndio yako. Hizo mingi uliona huko ama zenye unaona huko nje ni za wenyewe. Ile yako jipange na hiyo ndogo na ikusaidie.
Yeah. Ndio nasema wenzangu wenye wananisikia saa hii, aki tafadhali, kama uko kwa ndoa, shikilia ndoa yako vizuri, usiache ndoa yako ati unaenda Saudia. Saudia kuna mateso. Unaweza angukia mzuri, uangukie mbaya, huwezi jua ni nani utapata. But ukiwa na mzee mzuri anakulinda poa, msaidiane na mlee watoto, mkae Kenya yenyu. Kitoko yenye umepata ritika nayo. Wacha kuacha nyumba tunaenda wapi? Saudia. Mimi ndio huyu nimetoka huko, nimekuja nalia.
Shukrani.
Na mzee wako amenyakuliwa, hujasema hiyo.
Mzee nilimpata ashachukuliwa, watoto wangu amewachanisha huko hivyo wanasema.
Nikurudishie mzee ama unataka mwingine?
Mzee simtaki. Nimepata watoto wangu wakiwa wamechakaa sana, mimi nimewachukua, sasa niko sawa.
Amewapeleka home.
Watoto wako nyumbani sasa na mamangu. Nimesema wacha ni mimi nitulie kidogo kwanza nimalizane na hii shughuli ndio niende sasa nyumbani nami nijue venye naweza jipanga sasa. Maisha yangu mzee sitaki kujua, wacha yeye achukuliwa na huyo mwenye alichukuliwa akae na yeye. Mimi simtaki tena.
Lakini unajua akiona umefanikiwa atarudi. Hata kuna mahari naona atapeleka kwenu. Sijui kama akilipa mahari utamkubali.
Mahari atakuwa amelipia watoto wake, sio mimi.
Oh, sio wewe urudi.
Watoto wake ndio amewalipia, atakuja kuwachukua lakini sio mimi.
Na naona atapeleka ng'ombe mbili. Kuna ng'ombe atapeleka mbili, moja nyeusi, nyeusi, moja ya black kabisa.
Naona vile. Angalia hapo.
Ya, umeona? Angalia vizuri, kuna ng'ombe ya black atapeleka. Moja ya black, ingine inakaa white white hivi. Ile imechoka choka hivi, yani ng'ombe mzee.
No. Wa.
Ng'ombe mzee.
Sasa hiyo ndio atapeleka nyumbani.
Hiyo ndiyo ataenda kukulipia.
Ni sawa tu kama yeye ameona apeleke hivyo, ni sawa tu. Ni naomba tu bora nikuwe mzima, watoto wangu wakuwe wazima. Na shida.
Ile kitu nataka kukufanyia ni ile kukuwekea kinga.
Yes.
Kitu kama hiyo si happen tena. Juu kuna watu wengi wanajitolea kuenda kufanya kazi. Mtu badala aombee mtoto yao afanikiwe, anakufanyia maneno ndio urudi umuombe msaada. Na hiyo ni makosa sana. Unaona?
Yes.
Makosa kubwa. Sasa imagine andi yako akuja kukuomba msamaha na pata atahitaji msaada kwako. Na mtu umefanikiwa, unaweza msupport mahali. Anataka urudi zero ukilia, ndiye akuja apate kitu ya kuropoka ropoka hapa na pa. Sasa hiyo kinga ndakuwekea ndiye itamtafuta mpaka akuombe msamaha, bora hata survive. Lakini ukimsamea ata survive.
Okay.
Ukikataa kumsamea ujue anasafiri. Anaenda kukutana na kina Goliath huko. Sijui ni Goliath ama kina Yusufu. Wale
Akina Musa.
naomba asikutane na nani? Huyu anaitwa.
Kuna comments fulani ningekusomea lakini sasa hii nimeweka flight mode. Watu walisema asante kwa kazi nzuri unafanya.
Wale watu wamepitia kwa mkono yangu wengi wanarudisha mkono.
Naona huyu amekuja atarudisha atakuja kurudisha mkono.
Hey, mi lazima nirudishie daktari mkono, siwezi kosa.
Wengi wanaongeanga hivi.
Enye amenitoa. Hapana, mimi tunamalizana saa hiyo. Siwezi pita hapo, singekuwa.
Unajua nikisema hivi pesa zimefunguliwa, zimefunguliwa.
Nasema saa hii nakupatia.
Anytime utapata confirmation.
Nimpe simu ashikilie.
Anytime, anytime niko sure itapita 2 days.
Shikilia simu yako kwa mkono.
Anytime utapata confirmation.
Yes.
Na unipigie na hiyo pesa nitakwambia vile utafanya.
Okay.
Mwambie itakuwa uchakae tu. Angalia angalia tu WhatsApp.
Itatumwa, lakini hata kuna message niko sure wamekuuliza utume account number.
Okay.
Kuna message niko sure ilitumwa, lakini hujakuwa active kuangalia juu maybe bundles hujaweka.
Yes.
Kuna message iko njiani itaingia anytime.
What? Okay.
Ukinunua bundle utapata hiyo message.
Yeah.
Utumane account number, majina, pesa siingie. Juu hiyo details ulipeana huko niko sure hawana.
Okay.
Lakini utapata.
Ama wa text.
Utawa text tu,
Sawa, wacha ni wa text.
Awa text.
utawa message iko njiani.
Wacha ni wa text tu.
Anytime utapata message ina request.
Na message ikiingia atupigie atuambie kuje.
Nitakwambia vile utafanya. Hiyo pesa ikusaidie.
Yeah, ni sawa.
Yeah.
Okay.
Uko na issue ingine ungependa nikusaidie?
Kuna msichana alitoka Saudi, alitoka Dubai. Akaenda kwao. Kuna kitu ilitendeka kwao. Ukamtengenezea akakimbia kwao. Tena amerudi. Asharudi. Alifanikiwa kupewa nafasi ya kuja na amerudi. Asharudi Dubai. Anataka kakupee kazi ingine.
Anakaribishwa. Kwanza nataka kufika kwao nifanye mambo mawili matatu. Unajua mikosi mingi, nimemjua.
Umemjua?
Mikosi mingi inatokea nyumbani. Hakikisha umetoka, ukitoka ukienda kazi, tengeneza nyumbani uhusiano mzuri. Lakini kuna mtu ukitenda mazuri haoni, yeye anataka kukuharibia. Ile kitu nasisitiza, tokea kanisani ama tokea kwa daktari akuwekee kinga.
Uende ufanikiwe.
Hata kanisani, huenda tu kanisani. Bora kwa yule pastor ambaye unamwamini, ile madhabahu ambayo iko hai.
Okay. Yeah. Sawa sawa.
Kuna Mtanzania sijui kama unamkumbuka, nilimfanyia kazi, akaenda kazi ya nyumba na kufika anapelekewa maji kwa bafu na bosi wake.
Yule wa Arusha alienda Omani.
Oh, Arusha.
Alienda Omani.
Ai, anapiga kelele mpaka bosi ndiye anakupelekea maji.
Omani. Mtanzania wa Arusha alienda Oman.
Imagine.
Kuna
Yeah, that is
Na aliangukia sasa.
mwingine
Na kupitia kwa mkono yako ndio maana alipata hivyo.
ni ile mtu anajua mahali anaenda.
Mm.
Juu huko unajua hakuna kiluka huko ati aterere ama bwagire, hakuna huko.
Mm.
Ng'ambo kuna bwagire ama mlembe, nyinyi ni watu ya Mlembe FM.
Mrembe mno.
Mlembe hakuna huko, huko ni Kisungu kwa mdomo sasa.
Huko mlikuwa alikuwa anaongea nini?
Mm.
Ama Kiarabu.
Kiarabu.
Kiarabu ndio mnaongea.
Naongea Kiarabu.
Kila umekijua kabisa.
Ah, bado sikushika yote lakini sasa ingine nasahau, ingine unaitwa furu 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 furu.
Lakini utasahau.
Amka kuja.
Ai, nasikianga vizuri nikiona mtu amefanikiwa.
Hata mimi nafurahia sana.
Asante sana. Mimi ndio nimefurahia sana sana sana. Haki nawaombea Mungu awabariki kabisa.
Asante.
Kazi ya daktari Mungu aiunge mkono sana.
Mimi na expect 10% ya hiyo pesa.
Anasema enda kanisani. Almost 50K.
Ukitoroka haina shida.
Almost 50K.
Ukitaka uchange line,
Pesa isiingie, uone ni mingi.
Siwezi toroka. Siwezi toroka.
10% ya nusu milioni almost 50.
uko tu free, unaweza change line uhame, haina shida. But watu hukutana.
Kutana lakini daktari, nakuuliza tu before niende nyumbani nilikuwa na kuhitaji tupange siku tuende huko nyumbani.
Miguu ya ng'ombe
Hata mi naomba uende huko nyumbani kwetu, kuna matatizo mingi sana. Uende unisaidie na huko nyumbani pia kwa boma yetu.
Nyumbani mimi siwezi kataa kuenda. Hiyo ndio kazi nafanya.
Sasa tukimaliza hii shughuli nataka tuende na wewe mpaka kwa boma yetu. Tuko na matatizo kwa boma yetu sana sana. Sasa mama yangu magonjwa huku na huku ako nayo sana. Sasa mi naomba tupange siku tuende na wewe. Uende utusaidie kwa boma yetu. Naona kazi yako ni mzuri sana. Naomba tuende.
Unajua mama, shida yenye inaharibu boma yenu ni step mother.
Anytime.
Unajua baba yenu ako na kama bibi kadogo nje.
Yes.
Si kama unajua hiyo.
Siku hizi papa hata ndio maana kwa boma hata ashindi kwa boma.
hapatikani.
Hiyo
Hata hiyo kitu mimi nimekuja nikakaa chini before niende. Nilikuwa na nini mamangu. Naona maisha ya mamangu inaenda hivi inaenda hivi. Mpaka nikauliza mamangu, kwani siku hizi kukaje? Hata dadi siku hizi kwa boma hapatikani.
Bibi mdogo ameshikana na huyo andi kuangamiza boma yenu sasa.
Nini mbaya? Ni kweli.
Andi na huyo bibi mdogo ameshikana kitu kimo.
Okay.
Ya, ndio nilikwambia yeye ndiye anahusika kwa hii shida umepitia mpaka saa hii, lakini usichukue hatua.
Sasa ushajua majibu.
Usichukue hatua mkononi. Wewe niachie kazi, mimi nitafanya mambo, atakuja kukuomba msamaha akitambaa na magoti hivi kama mbuzi.
Kumbe ni yeye.
Atakuwa anaita Violet, Violet, Violet nisamee.
Kumbe ni yeye ndiye anafanya napitia shida hivi.
We msamee tu, lakini usimsalimie kwa mkono.
Sawa.
Si ati atakuja kama mtu wa kanisa. Atakuja kuomba msamaha but
Amejipanga.
amejipanga. Ukimsalimia hivi unaweza paralyze upande moja. Unaweza sikia mtu amekufa upande moja.
Kwa hivyo akimsalimia akupigie, akimwenda akupigie.
Usimsalimie, msamee na mdo.
Na umpigie daktari umwambie amekuja hivi.
Usimsalimie na mkono. Hiyo ni masharti pia napeana, ushike vizuri.
Sawa. Yes, nasikia.
Akikuja kuomba msamaha ukimsalimia hivi madamu, ujue umerudi zero. So mimi sina mambo mengi unless kuna kitu unataka kusaidiwa. Nimekuwa nimekuuliza unataka nikurudishie huyo mzee ama unataka mtu mwingine?
Mzee mimi huyu mzee mimi kumrudisha simutaki.
Jua mmejipanga kulipa mahari.
Alafu ndio unitafutie mzee mwingine. Sitaki yeye.
Si utakuwa mzungu.
Nikurudishie.
Hata afadhali unitafutie tu msungu, at least hata pia mimi nikule mastarehe nikiwa nimekaa.
Si umpe mzungu. Ulishasahau yule mwenye alijengewa? Yule mwenye wa Mumias.
Huyo naye kweli sio aliangukia aje. Mimi nataka tu hata mimi niangukie hivyo.
Ni huyu alifanya.
Aki daktari tafadhali.
Hey, na watu wanakimbia, wanataka, kila mtu anataka mzungu, mpaka mwingine ako kwa ndoa anataka tu mzungu,
Nisaidie. Afadhali tu mzungu.
Hata mimi daktari ananiambia eti niliona mzungu hapa.
mzungu. Hata John anataka mzungu.
Mi nataka tu sasa hata mzungu.
Hata mimi nataka mzungu, wewe unakataa.
Mzungu anakuweka maisha mzuri hata siku kuchapa. Maisha mzuri tu unakaa.
Lakini mzungu mwenye anaonekana upande yako ni mzee kabisa, hata hana meno.
Mi nataka huyo.
Huyo huyo.
Nataka huyo mwenye hana meno sasa hata. Hana mambo mingi, hana mambo mingi, bora pesa ikue.
Hana meno. Lakini ni romantic. Hana meno kabisa, lakini ako sawa. Hata ya, sijui kama kazi ataweza, lakini we vile umeamua, we amua.
Na kazi je itakuwaje sasa? Mambo na kazi.
Kazi ona pesa hii, hata maisha ya hii hatutafuti hiyo kazi sana, tunatafuta pesa.
Pesa ako nayo.
Pesa, hiyo kazi utatafuta nje.
Aya, hiyo pesa, unaona kama anaweza kiasi ni sawa, tutavumiliana, but isipofika ndajaribu, lakini but yeye
Utajaribu nje. Utajaribu, utaambia daktari hii mtu hawezi. Ona kama daktari atakusaidia. Ataweza.
daktari atanipea sasa mwenye hiyo kazi.
Ama yeye daktari mwenyewe. Ama yeye mwenyewe kama anapenda.
Hapana, daktari siwezi kubali daktari mwenyewe.
Hapana, mimi no. Mimi niko na wajukuu ndugu yangu. Niko na wajukuu na ni kazi. Ukijitolea kufanya kazi, fanya ka. Ya.
Ama tupe cameraman.
Hiyo ni kama mpango ya kando. Kitu yenye wanaangalia kwanza ni
Anaitwa Levi. Cameraman anaitwa Levi.
Ye, sasa aya. Sawa, kama Eva anaweza kazi ni sawa.
Kazi anaweza.
Lakini but sasa mimi natafuta pesa kwanza.
Mzungu.
Mzungu anataka pesa.
mzungu ako na pesa, hana meno, ajui kazi yoyote. Romantic, atakuchekesha, atakupeleka out Mombasa wapi.
Fanye.
But ni mtego.
Okay.
Hawezi hiyo kazi ingine. Unajua unaweza shtukia umeenda nje ya ndoa hivi kidogo iharibike.
Kwa hivyo mzee
Ukiamua mali, wewe amua mali.
akae apae na yeye peke yake, asiende nje.
Mambo ya kukula usiende nje.
Kama ni mzee, huyu mzee uvumilie na yeye.
Kama ni pesa unataka ukae na huyu mzungu
Mi nataka pesa.
Huyo mzungu uchukue.
na mwili yako haitahitaji maybe mtu. Ukienda nje akundua, unajua inaisha hivyo.
Hapana.
Ama atagundua, hawezi gundua.
Na pesa zake ana reverse zote.
Atagundua aje sasa? Hawezi gundua, si ndio?
Hawezi, lakini sasa kitu yenye ndafanya basi nitajaribu venye anaweza saidiana naye kutoka, basi nimvumilie yeye.
Hawezi gundua.
Unajua mzungu akikupata na mpango ya kando, ana block account zake hata kama amekufungulia account iko na pesa.
But mi natafuta pesa.
Anaweka X West store.
Si atatoa pesa ndiye aanze kucheat? Atatoa pesa kwanza. Ukitosheka si unaachana na mzungu?
Hata na naachana naye nikipata
Kwani ni shoke? Kwani ni kesho?
nipate matolas natoka.
Akipata matola si anatoka.
Ndaka madola.
Anatoka Levi.
Inaitwa generation. Hii generation mtanionyesha maneno.
Cameraman.
Hey, hey, hey. Hey.
Hata mimi natoka.
Na hii nyumba inachemuka bwana.
Itakuwa na joto.
Hii nyumba nitafuta nyumba mbaya.
Kuna joto.
Hii inachemuka.
Hata hizi siku mbili nilikuwa nimelala, nakufa joto.
Ama unapika huku ndani.
Ulikuwa unachemka?
Joto hata ufungi mlango. Anse mvua imesaidia kidogo.
Anachemka. Anachemka mbaya. Ai ai.
Otherwise mimi masharti yangu nimeifikisha. I hope kama uko na swali kwa haraka tu tukimalizia.
Yes.
Juu nataka kusafiri mbali sana saa hii kusaidia watu mahali. Ukitoka hapa kwenda Mount Kenya ni mbali sana.
Unaenda
Tunaipitia Mount Kenya huku kusaidia watu wawili hivi kabla sijarudi nyumbani.
Okay.
Mount Kenya.
Mount Kenya, Ukikuyuni, Kirinyaga.
Mount Kenya iko wapi? Kwa Kikuyu, Kirinyaga.
Kirinyaga hapa ni mbali sana.
Kirinyaga si mbali sana.
Unaenda kwa Kikuyu.
Naenda Ukikuyuni huko kuna watu wawili wamenifuata sana.
Kwa Kikuyu pia wanapenda hii maneno.
Kikuyu bwana, pia kuna uchawi Ukikuyuni huko nashangaa. Ukambani ndio tulikuwa tunajua hata tukiwa wadogo hivi. Kila mahali saa hii hata wazungu wanarogana na nimeshtuka sana.
Si ulienda Amerika ukatoroka?
Hata Waarabu.
Si ulienda kizungu ikakushinda? Alienda siku moja alilipiwa nini? Visa. Akaitwa na mzungu.
Alienda nini Kisumu.
Wakakosana na mzungu, ajui kizungu.
Nilipendukia airport.
Ukarudi.
Nikarudi kizungu usikii chochote na mpaka unaambia mzungu speak pole pole. Speak pole, yani anapeperusha kitu hata usikii hata moja.
Wow.
We.
So mimi nashukuru kwa daktari amekusaidia.
Yes. Mi nashukuru sana. Hii pesa sasa imeshaingia.
Lakini sasa daktari, shukurani yako naipata. Nashukuru kabisa. Sasa hivi yenye niko hivi niko huru, yani penye nimekaa hivi nafurahia sana sana.
Hiyo ni dola imetumwa ama ni Kenya? Usema unataka madora. Dola zinakuja ziko njiani.
Sasa hizi pesa nataka kwenda kufanyia. Daktari, nataka usaidie hizi pesa uziombe vizuri. Hizi pesa niende nifanyie shughuli yangu. Juu siku hizi nataka uzifanyie venye tuliongea ndio niende nifanyie kazi yangu yenye nilikuwa nimesema.
10% inakuja huku kanisani pia upeleke fungu la 10.
Lazima napeleka.
Msikule tu mikate hapa mumalize hiyo pesa.
Ni sawa.
Najua kuna mtu alikula pesa ya Saudia akakula mikate yote ikaisha.
Kesho naenda kwa bank.
Blue Band mkate, blue asubuhi saa 7 mikate mbili mbili. Ilikuwa sijui
Na nyama. Alikuwa ananuanga nyama, kuku.
kula mkate na nyama. Mkate na nyama na Blue Band asubuhi saa 7 mkate Blue Band, jioni mkate Blue Band na nyama ikaisha.
Sasa mimi siwezi kula hizo vitu.
Tafadhali kutoa fungu la 10, hiyo pesa zitakusaidia.
Juu mateso yenye nimepitia siwezi kula hizo vitu. Kitu ya kwanza nishukuru Mungu kwanza yenye amenipigania, nimrudishie shukurani. Haya, hapo sasa what next tena ndio nijue ni nini nafaa kufanya.
Na mimi hakuna watu mnani imagine nasaidianga watu wananisahau.
Brother yangu, wewe na siwezi kuacha nyuma.
Ukiniacha nitakasirika.
Hiyo nayo lazima nitakushika hivi tukitembea na penye niko huko, sawa?
Si unishike basi.
Nimekushika.
Sawa. Mahali
Yeah.
Nimekushika.
niko huko.
Sio kumshika hivi, anataka kitu kwa
Siwezi kosa.
Ah.
aweke kitu kwa mfuko.
Najua, lakini nikimshika hivi daktari ndio najua sasa. Nikimshika hivi penye niko ye yako. Sasa hapo ndo kitu
Yaani anamaanisha hata akinunua ndizi njiani na mimi ananinunulia.
lazima.
Nashukuru sana.
Kwa hivyo si unajua nyumba nilitafuta inachemka. Lakini utahama tu.
Nyumba. Lakini sina, si nimepata pesa. Mi naenda.
Na kuna dada yako pia naona anataka kuenda ng'ambo bwana. Mwambie mahali anaenda safari pale ichafunguliwa mzuri. Anitafute nimwangalilie safari yake. Asikimbie kimbie tu vile wewe ulifanya.
Kuna dada yake anaenda?
Kuna dada yake naona yule mnafuatana.
Oh, by the way,
Kuna mwenye anaenda?
Anataka kuenda mahali anaenda kuna shida.
niko na my sister anaitwa Juliet. Aliniambia ilikuwa nini before mi niende.
Mwambie.
Alikuwa ananiambia mi naweza enda ng'ambo.
Alikuwa anatamani sana.
Ati mi naweza enda lakini nasikia watu wanateseka. Mi naye nikamwambia hata mimi
Wanachinjwa. Alisema nasikia watu wanachinjwa.
nikasema mi naye lazima niende. Hata mi already nimeshatengeneza passport. Wacha mi niende nijaribu kwanza. Yeye naye venye aliona hivyo sasa hata mi mambo yangu pia inaanza kuenda baya akafedi. Tena ndio huyo sasa ameamka. Unajua hiyo report pata hajanipatia. Okay, wacha nimtafute.
Mtafute, mwambie akikataa
Hiyo namkataza. Yenye nimepitia mtoto wetu asiende.
Asiende. Kwa hivyo asiende.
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 Ama akutafute kwanza.
Akikataa ni sawa, akikataa ajionee.
Kwa hivyo akutafute kwanza.
Daktari hata wachana tu na yeye usimtengeneze. Wachana tu na yeye akae Kenya, asiende. Hapana.
Anaweza enda alete pesa akisaidiwa. Lakini ile kuenda kienyeji anataka kuenda, atakuja kulilia kwa toilet,
Kama venye mimi nilienda.
Chooni.
chooni.
Kwa hivyo sasa huo mkataze tu. Kama mkataze mkataze.
Mimi namkataza, napigia sister yangu simu. Siwezi. Hata kama ni mzee ndio amemkosea, aache mzee aende. Wacha tu akuje na ni Nairobi afanye kazi. Acha nimpigie saa hii. Acha nimpigie sister yangu saa hii.
A few moments later.
Umejaa.
Hello.
Utaki aende Saudia kabisa.
Hello sister yangu.
Daktari unaona amekataa.
Hello. Usijaribu kuenda Saudia wewe.
Kwa hivyo asiende Saudia.
Asiende Saudia.
Sawa? Nakuomba tu tafadhali usijaribu kuenda.
Asiposaidiwa atalia.
Mkataza asiende.
Ni kubaya huko sana. Wewe unajua mateso yenye mimi nimepitia? Kula kidogo yenye umepata huku Kenya.
Asiende.
Mtoto wetu usijaribu.
Unajua kazi yenye ameitiwa ni gani?
Hata mimi angekuwa huyu daktari mimi singekuja hii Kenya.
Amedanganywa. Kuna kazi amedanganywa. Ile kitu really yenye anaenda kufanya, anaenda kulisha nyoka.
Ningekufia tafadhali.
Nyoka.
Nakuomba tu.
Nyoka. Wewe unaweza osha nyoka John?
Hata kama ni pesa kidogo niambie nikutafutie hata kama 10,000
Mwambie anaenda kulisha nyoka. Mwambie anaenda kulisha nyoka.
John, kuulize wewe unaweza osha nyoka?
ufungue kakazi ufanye. Ule unaenda kuosha nyoka, uoshe maiti huko.
Uipake mafuta.
Usijaribu.
Muongeleshe, si muongeleshe mkataze.
Mwambie nyoka ndiye ameitiwa anaenda kuosha nyoka ya Waarabu. Nyoka ya Waarabu.
Si unaona kumbe tunaenda kuosha nyoka.
Watu wangu, make sure umeweza kusubscribe, na kawaida yetu ni kama kawaida, nawapenda sana.
Daktari ameshaona kitambo. Usijaribu kuenda kuosha nyoka.
So acha sister amekasirika sana, acha ongea na dadake. Subscribe.
Sawa sister yangu.